Hi guys, karibuni tena katika kipindi chetu. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata vipindi vizuri vijavyo. Kama unavyoona kwenye video yetu kwa siku ya leo, tutakuwa na mada nzuri, mada tofauti kidogo ambayo itaenda kutuonyesha moja kwa moja ni jinsi gani ambavyo unaweza ukashika mimba kwa haraka. Kuna wanawake wengi labda wapo kwenye mahusiano au yuko single tu lakini anajisikia kupata mtoto, au yupo kwenye ndoa lakini amekaa kwa muda mrefu bila kupata mtoto. Sasa tunaenda kuona moja kwa moja jinsi gani ambavyo unaweza ukapata mimba kwa urahisi kwa kutumia mzunguko wako. Haijalishi huo mzunguko wako ni wa siku ambao unabadilika badilika. Labda kuna wale ambao unakuta mwezi huu ameenda tarehe 27, mwezi ujao anaenda tarehe 2, mwezi ujao anaenda tarehe 3. Hiyo aga haijalishi kabisa. Kinachojali pale ni ukumbuke wewe ulianza kwenda tarehe ngapi. Sasa kuanzia siku ya kwanza ulivyoanza hapa kuna mzunguko kama unavyoona hapa wa siku 28. Kuna siku 5 za hedhi, kuna siku 5 za kumalizia salama, alafu kuna siku hatari, alafu kuna siku salama. Sasa hapa naenda kuonesha katika siku hatari hizi ndio siku za wewe kupata ujauzito, unaposhika ujauzito. Unaweza kuwa kwenye ndoa muda mrefu lakini unashangaa siku zinazidi kwenda upati, lakini kumbe zile siku ambazo wewe unakuwa unashiriki tendo sio siku ambazo ni za kupata mtoto, kwa sababu siku za kupata mtoto katika mzunguko wa mwanamke ni chache kuliko siku salama. Siku salama ni nyingi, lakini siku za kupata mtoto ni chache. Sasa ni wewe mwenyewe unaangalia mwenyewe mzunguko wako uko vipi. Hasa kwa hapa kama ninavyokuonyesha, tukianzia kuanzia siku ya 11, labda mzunguko ndio hapa wa siku 5 au siku 7, si ndio? Ukaanza tunaanza siku 5 wa siku 28. Tarehe siku ya kwanza ni siku ya kwanza unahesabu, labda ilikuwa tarehe 21, unahesabu hapa kuanzia tarehe 21. Tarehe 21, tarehe 21, tarehe 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tarehe 1 ndio siku ya 11 kwako. Kwa hiyo unakuwa unahesabu zile tarehe, labda tarehe ulianza labda tarehe 3 tuchukulie. Unaweza kuhesabia siku ya kwanza ndio ilikuwa tarehe 3, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11, tarehe 12, tarehe 13. Ndio siku yako ya 11 katika mzunguko wako. Kwa hiyo ndio tunavyohesabu kihivyo. Sasa ndio unaangalia sasa hizi siku hatari ndio za wewe kupata nini ujauzito. Kwa hiyo unakuwa uko makini. Ukiona kuanzia siku ya kwanza ulivyomaliza, ulivyoanza hadi ulivyomaliza siku ya 5, zile siku salama zinazofuata, hizi zinazofuata ndio hatari kwa kupata ujauzito. Kuanzia siku ya 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Hizi zinakuwaga siku 8 tu za wewe kupata ujauzito. Na zimejitenga hapa, kuna watoto wa kiume pamoja na watoto wa kike. Sasa hapa ndio itakusaidia wewe. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza kufahamu ni mzunguko wako wa siku ngapi, unaanza lini, unamaliza, na kujua siku zako hatari. Kwa hiyo zile siku zako hatari katika hedhi ndio za wewe kupata ujauzito. Asanteni sana kwa kunisikiza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vingine vizuri vijavyo. Asante.